Ya leo ni fainali kati ya Chang'ombe FC dhidi ya Magandi, na nipo hapa na mwanzilishi na msimamizi mkuu wa ligi, ndugu Fundi Hamisi. Majina ya ligi yako inaitwaje?
Hii hapa ni ligi ya Fundi Hamisi Cup.
Fundi Hamisi Cup. Oh, sawa. Ni sababu gani zilizopelekea wewe kuanzisha ligi?
Kwa nimeamua kuanzisha ligi, nimeangalia vijana, angalau kuhamasisha vijana wasio wanakaa tu mtaani, kama nikaamua nianzishe ligi ya kata. Kwa hiyo ni ligi ya kata ambayo tuliamua kufanya hivyo bila kusajili, mpaka leo tukaamua kufikia fainali hii. Jambo la kushukuru sana.
Na ligi yako ilikuwa inajumuisha timu ngapi na walikuwa wanatumia mfumo gani mpaka hapa ulipofika fainali?
Ilikuwa timu zilikuwa 9, mfumo ulikuwa ni wa makundi. Kawa tumemaliza makundi tukaenda kwenye robo finali, baada ya robo finali tukafika nusu finali, nusu finali leo tukawa tumefika finali. Ndio.
Sawa. Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo kutokea mmeanza ligi mpaka sasa hivi kufikia fainali? Changamoto gani hasa zimewakumba au zimekukumba wewe kama msimamizi mkuu na mwanzishi wa ligi hii hapa ya Fundi Hamisi Cup?
Sasa kama unavyojua ndondo waga zinakuaga sheria zake waga saa nyingine zinakuaga ni makubaliano, lakini ni pale tu timu ikawa imefungwa saa nyingine inaanza kuleta changamoto za kukimbia uwanjani, lakini unakuta mwisho wa siku tunaweka sawa. Kimfano kuna mechi iliyotokea ilikuwa ni Mapango na Chang'ombe, ikawa mwishoni ikawa imevurugika, lakini tukajaribu kufanya namna yoyote, baadaye mechi ile ikarudiwa, Chang'ombe wakashinda 1-0, ndo wakasonga kwenda kwenye nusu finali. Jambo la kushukuru sana.
Sawa. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto ambazo umezielezea, ni mikakati gani ambayo mmejipanga nayo ili kuzitatua kunako majaliwa, labda ligi nyingine ikianzishwa tuweze kuzipunguza au kuzimaliza kabisa hizo changamoto?
Labda tu tuseme mwandishi, tumejiandaa kwa mwakani, kama Mungu akitujalia inshallah tutajaribu kutengeneza mazingira mazuri ili angalau tukifika kwenye muda kama ule pale, ili tusiwe tunaleta changamoto kwenye ligi. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia vipengele ambavyo tunavipanga sisi kwenye kamati zetu zile, angalau sheria ziwe zinafuatwa kwa kila timu ambayo ikifika uwanjani na mashabiki pia.
Sawa. Kutokea mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi fainali, ni mafanikio gani ambayo labda umeyaona au mmeyapata kutokana na kuanzisha kwa ligi, yani kwako binafsi na kwa kata kwa ujumla?
Mafanikio kwanza tuseme tuende kwenye wachezaji. Naona kata hii ya Soya ina wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu sana. Kumbe vijana siku zote walikuwa tu wanachezea vipaji, lakini baada ya kuangalia kwenye ligi ya Hamisi Cup nimekuta vijana wana viwango vizuri, ni vijana ambao wanajituma. Kwa hiyo wakiendelea hivi hivi, mwisho wa siku zote kuwaona Simba, Yanga, Azam, Mtibwa kule, wanaweza wakawa hata wakaenda kucheza kule kama wataendelea kujitunza tu.
Sawa. Lini tena tutarajie Fundi Hamisi Cup? Ndo imeisha hivyo mpaka mwakani au kutakuwa na Fundi Hamisi nyingine ambayo labda imeboreshwa zaidi?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama tutaweka mikakati vizuri na mtu bosi akatia mpunga, inshallah tunaweza tukafanya hata mwaka huu kama bosi akaweka mpunga, lakini kama tutakuwa hatujapata hivyo, inshallah mwakani.
Kwa hiyo changamoto kubwa, watu wanapenda kucheza mpira, ila changamoto inaonekana ni resources, maana yake fedha, si ndio hivyo, mabosi wa kuweza kudhamini ligi.
Sasa ndio.
Sawa. Nilisahau kitu kimoja. Bingwa leo fainali hapa. Bingwa anachukua nini na mshindi wa pili anachukua nini? Yaani zawadi kwa ujumla.
Yaani zawadi waga tumeweka mshindi wa kwanza atapewa shilingi 100,000. Mshindi wa pili itakuwa shilingi 30,000. Na kutakuwa na mfungaji bora ambao itakuwa ni shilingi 5,000 na refa bora atakuwa ni shilingi 5,000. Ila mshindi wa tatu hakuna.